Hello my friend, karibu sana kwenye channel yetu. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, pia utagusa alama ya button chini ya video ulipoandika subscribe, ili mradi kila nitakapopakia video uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Sasa nimerudi tena na nishawahi kuahidi kwamba nitajaribu kutafuta ni jinsi gani unaweza ukatumia Trust Wallet. Kama ndio unaanza kutumia Trust Wallet, nimekuja kukuelekeza kidogo ili mradi uweze kufahamu kuhusiana na issue ya Trust Wallet. Na je, vipi una uwezekano gani wa kuweza kuitumia? Trust Wallet ni mkoba wa kidigitali wa kutunzia coins ambazo zina thamani fulani kutokana na coins ambayo utakuwa umehifadhi katika mkoba huu wa Trust. Kama unavyoona hapa, mfano halisi mimi Tron ambazo ni TRX nina 13.0 993327, lakini thamani yake imekuja imeonyeshwa hapa juu, imekuja imeonyeshwa hapa juu hapa. Thamani ya hichi kiasi imekuja imeonyeshwa hapa kwamba thamani yake ni 0.94, yani inaweza nikasema thamani ni sawa sana shilingi 2000. Ya 94 ni 2000, kwamba 2000, lakini thamani yake ni sawa sawa, hii Tron moja sawa sana 0.6, yani sawa sana shilingi ngapi? 0.1 10 200 1 10, sawa sana shilingi 60 70, sawa sana shilingi 70 kila Tron moja. Sasa huu mkoba wa kidigitali utakuwa unakusaidia pindi endapo kama unahitaji kuhamisha pesa kutoka kwenye platformu hii kuhamishia katika mkoba wako, ama kutoa kwenye mkoba wako kwenda kuhamishia kwenye platform ambayo unataka kujiunga, ama kumtumia mtu pia. Mfano halisi, unaweza kukuta platform inalipa labda kupitia Ethereum, platform nyingi zinalipa kupitia USDT. Okay. Kwa hiyo kama unataka ku send, una uwezekano unataka kutuma nini? Unataka kutuma kwa mfano hapo. Unataka kutuma yoyote ile, unawezekano ukaweza kusearch. Kwa mfano kama unataka kutuma Tron ama unataka kutuma BNB Smart Chain, kwa hiyo unawezekano ukagusa hivi kwenye BNB Smart Chain. Ukishagusa, kama unataka kutuma basi unatakiwa uingie sehemu hii hapa hii. Ukishagusa hapa utaenda, ukishagusa hapa, kitu ambacho unatakiwa kufanya utachukua msimbo ambao wamekutumia na huyo mtu ambaye unahitaji umtumie. Kwa mfano umeingia kwenye site, labda kuna msimbo sijui address, kuna ile address ambayo wanakuambia ukopi. Kwa hiyo utakopi na kuja kuipaste hapa. Hapa chini utaweza kuandika kiasi. Na ukishaandika kiasi ukisubmit, umeona, ukisha submit hapo ndo watakwambia makato ya kile kiasi ambacho unataka kukituma kule. Na ukitaka kureceive basi utagusa kwenye receive, utakopi. Sasa kureceive sio kazi, utakopi. Ukisha copy hii kodi ndo unaenda kuipaste kwenye sehemu husika, iwe site ama mtu utaenda kumtumia. Ukishamtumia yeye ataenda kuweka katika wallet yake. Akishaweka katika wallet yake ataandika kiasi. Akiandika kiasi basi atakutumia. Kama kuna makato atafanyika basi atakuwa anakatwa yeye na sio wewe. Nadhani kidogo utakuwa umenielewa kuhusiana na hii Trust Wallet. Sasa hii Tron ni coins ambayo inatumika kwenye makato kwenye hii Trust Wallet. Mara nyingi sana sana unavyohitaji ku USDT, mimi mgeni sana, siwezi kujisifu kwamba nafahamu mambo mengi, sifahamu mambo mengi, lakini kile kidogo ambacho nilicho nacho huwaga najitahidi kushare na watu ambao hawakifahamu kabisa hicho kitu. Umeona eh? Sasa kwa mfano umepata sasa kitu ambacho nataka nikuambie kwamba ukifanya kazi ukabahatika kuweka kiasi katika Trust Wallet, basi iko sehemu husika na ni sehemu salama na ni sehemu ambayo itakaa muda mrefu. Inakaa muda mrefu.
Kwa sababu ni mkoba ambao ni watu wengi, mamilioni na maelfu na mamilioni wanatumia Trust Wallet. Ni mkoba wa kidigitali ambao umejizatiti na uko vizuri. Kuna watu wanatumia Trust Wallet, kuna watu wengine pia wanatumia Binance na mikoba mingine. Mikoba iko mingi sana. Mikoba iko mingi sana ya kuweza kuhifadhi kiasi. Kwa hiyo ukiona unapata coins yoyote ikaingia katika Trust Wallet, hiyo ni ya kwako. Hiyo ni ya kwako, ishafika katika himaya yako. Kwa hiyo usije ukaanza kusema ipo katika Trust Wallet bado sijaipata, umeshaipata tayari. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuingia katika setting. Umeona, unaweza kuingia kwenye setting. Hapa setting, kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ni kuhakikisha unatunza security hii. Penda kuita security ndio kitu. Hichi kitu ndio unachotakiwa wewe kukitunza ili mradi simu yako huenda itapokuwa imepotea labda imepotea, wameflash, imejiflash yenyewe. Ukisha download tena hii application, basi na imani kama umetunza security, ina maana wewe utaenda kukuta kitu chako kama kilivyo ulivyokiacha. Unaitunza vipi? Hii sehemu sihitaji kuingia kwa sababu ukiingia muda mwingine kunakuwa na giza, hakuna kitu kinachoonyesha chochote. Okay, ngoja turudi. Hiyo sehemu ukiingia, ngoja tuende. Hiyo si sehemu ukiingia utakutana na kodi ambazo ni za mkoba wako. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuziupdate zile kodi na kuzikopi. Mimi huwa kodi zangu ni za Trust Wallet, nimezikopi na nimezipaste sehemu. Nimezipaste sehemu. Sehemu hiyo hata kama nikipoteza simu nina uwezo wa kuipata. Yaani hata kama nipoteza kila kitu, kifaa ninachokitumia niko mimi kama mimi, na imani nikichukua hata simu ya mtu mwingine nikiingia, basi nina uhakika wa kukuta kitu changu kama kilivyo. Na nataka pia nikuelezee kitu kimoja. Siku moja nishai kuandika hizi kodi kwenye hii security, niliandika kwenye daftari, lakini baadaye nilipojaribu kuja kuziweka tena sikuingia. Ila sema bahati nzuri ile Trust Wallet ndo nilikuwa nimefungua mpya. Kwa hiyo nilichofanya nikafuta nikafungua tena nyingine. Kwa hiyo wakati nimefungua nyingine nikahakikisha hii nyingine ambayo ninaifungua basi sitoweza kupoteza hivi vitu. Kwa hiyo nifanyeje? Kwa sababu niliandika kwenye daftari, safari hii nikaamua ni copy na kupaste sehemu. Kwa hiyo nikazikopi kama zilivyo. Na mimi nilichofanya nikaenda kuzipaste kama zilivyo. Kwa hiyo baadaye ninapohitaji kuna nini nitaingia katika hiyo sehemu, na siwezi kuitaja kwa sababu ni siri yangu. Nitaingia hiyo sehemu, nitakopia maandishi, nitakuja na paste. Na kifupi yako tu mitandaoni, isipokuwa kama wenyewe wakistukia basi inawezekana kuingia kwenye akaunti yangu wakafanya kitu chochote. Ila kiufupi mimi pia sihifadhi sana pesa zangu kwenye Trust Wallet. Yaani zikiingia kidogo nimeamsha. Zikiingia kidogo nimetoa. Zikiingia kidogo nimetoa. Sijali, siachi kiasi kikubwa. Ila kama pia utaacha kiwe kiasi kikubwa ni vizuri zaidi. Nadhani hapo utakuwa umenielewa, na kama unahitaji kuelewa zaidi basi unaweza ukanisikiliza hadi mwisho. Kuna sehemu za swap, kuna sehemu za kubuy. Hii sehemu ya swap unaweza kubadilisha zile coins. Hapa juu umeona kama jinsi unavyoona kuna uwezekano ukabadilisha, na pia naona sijui wana makato. Mimi sijaitumia vizuri hii Trust Wallet, ila na imani kutakuwa na makato wakati una swap. Kwa hiyo jamaa wamejikita wao kutengeneza pesa katika njia ya kukutunzia fedha zako, lakini wao watanufaika pindi utapofanya, yani ni benki. Unapotoa na kuweka, unapotoa na kuweka. Kwa hiyo yale makato ndio wanafaidika na hawa jamaa. Na ndio maana wako vizuri na kuweza kukulindia wewe hii akaunti yako iweze kuwa ya uaminifu. Kwa hiyo utaenda ku exchange, na namna ya kuswap hapa bado sijajifunza vizuri, ila pia unaweza ukaswap, na imani kama nitaendelea kujifunza jinsi gani ya kuswap, basi siku nyingine nitakuja kukuonyesha ni jinsi gani unaweza ukaswap, na pia ukafanya exchange. Pia unaweza ukafanya exchange. Nadhani hapo pia tumeelewana. Sasa kitu ambacho kwa mfano umepata hela na unahitaji kuitoa, unaitoa vipi sasa hii pesa ama hizi coins madi uweze kupata? Kwanza inabidi upate namba ya wakala ambaye ni mwaminifu, na mawakala Watanzania wengi ni waaminifu. Yaani asili ya wakala lazima uwepo na waaminifu, kwa sababu ukifanya tofauti inakuwa unajitengenezea wewe sifa ambayo isiyokuwa mzuri. Yaani yule wakala anajitengenezea sifa ambayo sio mzuri. Kwa hiyo unabidi uhakikishe upate tu namba ya wakala ambaye ni mwaminifu, na utaweza kutafuta kwa ndugu yako. Mimi pia ninayo namba ya wakala, kama unahitaji basi naweza nikakutumia, lakini inabidi pia nihakikishe mtu ninayemtumia ni sahihi. Ya, na pia binadamu kama binadamu, na naweza nikakutumia mimi namba ya wakala, lakini mwisho wa siku kikaja ikatokea kitu tofauti, mwisho wa siku nikapata mimi lawama. Kwa hiyo mara nyingi waga sipendagi kuwatumia watu. Mtu ahangaike mwenyewe atafute, akipata basi, kwa sababu unajua issue za kibinadamu. Ila 100% ni waaminifu na wana uwezo hata wa kukutumia wewe coins na wao wewe ukawatumia, isipokuwa wao wamekuamini. Wakikuamini unaweza kutumia coins na wewe baadaye ukawatumia coins nyingine. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo ukishapata namba ya wakala, kwa mfano unataka umtumie, unataka utume USDT. Umeona? Sasa hii USDT inatakiwa wewe ufanyaje USDT? Inatakiwa huwe na Tron. Umeona? Unatakiwa huwe na Tron. Kwa hiyo unachofanya kama unataka zile Tron, kama unataka kutoa pesa hiyo tumika kukata yale, yani kukata makato. Kwa hiyo utaongea na wakala, utamtumia kupitia namba yako ya simu, utamtumia kile kiasi unataka bwana Tron ngapi, za shilingi ngapi. Kwa unaweza ukaweka tu hata za 10,000, hata za 5,000 zikawa zimekatwa kwenye mkoba wako, kwa sababu kama unafanya fanya miamala, wengine wanaweka Trons nyingi, hata za laki wengine wanaweka. Kwa hiyo inawezekana ukaweka, ukishaweka basi anakutumia. Kwa hiyo ina maana kila unapohitaji kumtumia USDT basi ina maana yeye anakupa kiasi chako. Unamtumia, anakutumia kwenye Tigo Pesa. Kwa hiyo ukimtumia USDT 10 basi anakutumia 22,000 ama 23,000 kutegemea na jinsi ilivyopanda, anakutumia. Kwa hiyo ndo utaenda hivyo. Na anaweza akafanya kazi time yoyote, isipokuwa kuna muda mwingine pia sio wa kazi. Nadhani utakuwa unafahamu kila mtu kwamba muda huo unakuwa sio wa kazi. Kwa hiyo unawezekana ukawasiliana naye, na pia mawakala wanapatikana kule Binance. Kwa wale watumiaji wa Binance inakuwa ni rahisi kwa sababu kule zinapatikana. Na pia unaweza ukajaribu kwenye local Bitcoin, japokuwa local Bitcoin ya unaweza ukajaribu kwenye local Bitcoin kule utakuta kule mawakala ambao wananunua hizi coins, ukachukua namba zao, unaangalia pale na nani yake jinsi ana uaminifu kiasi gani. Kwa hiyo utachukua namba yake, ukishachukua namba yake na unavyofuata WhatsApp inabidi usiweke yale maneno mengi bwana sijui hivi, yani kwamba wewe unataka, yani kwamba unataka akufunze, yani akufunze jinsi ya kutuma sijui ya, japokuwa ndio inapotakiwa shida kufanya ndio, lakini inabidi yeye unabidi uhakikishe umeshafahamu unatuma tuma vipi kiasi na mawasiliano kwa vipi. Kwa hiyo ukishamfuata inbox, kwa sababu watu wanakuwa ni wengi, umeona. Kwa hiyo unaenda direct katika lile wazo lako, bwana nataka nitume USDT 10. Umeona, nataka nitume USDT 10, anakutumia kodi. Akisha kutumia kodi, unamtumia, unampigia simu, unampigia screenshot, unamwekea na namba na majina matatu ya line pasina kukosea. Unaweka screenshot, unaweka namba yako ya simu ambayo unataka ilipiwe, unaweka na majina matatu, unamtumia. Kwa hiyo ukishamtumia, anaangalia screenshot kule na namba ile, anakutumia kile kiasi ambacho unakihitaji. Kwa hiyo hapa sasa nadhani nimejitahidi kidogo kuja kueleza ni jinsi gani unaweza ukaitumia Trust Wallet kwa mtu ambaye unaanza. Sijadili na kwa watu ambao wanaufahamu, kwa sababu mimi mwenyewe pia naanza. Ya, pia mimi mwenyewe pia ni mgeni, sio mwenyewe, lakini pia najitahidi kutoa kile kitu ambacho nilichokuwa nacho. Kwa hiyo mwanzo utatakiwa uchukue hizo Trons uziweke humu, ukishaziweka baadaye ndio utaweza kutoa tena USDT sijui na coins gani sijui, kwa sababu mimi mara nyingi sana nafanyaga USDT ndio natumia sana. Kwa hiyo sielewi makato kwenye kupitia coins nyingine wanakata kupitia Trons sijui. Kwa hiyo ila nadhani itakuwa tu Tron. Kwa hiyo utafanya hivyo. Hapo sasa nadhani utakuwa umenielewa kuhusiana na jinsi gani unaweza ukatumia Trust Wallet kutuma kiasi cha pesa na kupokea kiasi cha pesa, kusend na kureceive. Na kureceive ina maana gani? Okay, yani ukishaingia kwenye kureceive lazima uhakikishe unahitaji kiasi gani, ama kusend lazima uhakikishe kwamba unataka kutuma nini.
Mimi kiasi ambacho nilichokuwa nayo nipo na hii hela hii ambayo nayo nasema inataka iwe sokoni kipindi kinachokuja, nataka iwe sokoni, lakini imekaa tu kama boshen kwa sababu tunasubiria kipindi kinachokuja. Wenyewe nasema kwamba bado ndo kwanza watu wanaendelea kusambazia imani. Yaani sasa unavyoona mpira hadi la pili, la tatu, hadi ligi kuu. Kwa hiyo ipo kwenye daraja la kwanza, sijui kwenye daraja la tatu, kwa hiyo hadi ipande ligi kuu. Kama tutakuwa na uhai na itaweza kupanda vizuri, basi tunaweza tukauza hii ila tukapata thamani. Na wenyewe wanatuambia hii ila moja sawa sana, wanasema na dola 30 kwa sasa wanavyotuambia wenyewe wenye ila, nadhani utakuwa unaifahamu dola 30. Ina maana dola ila moja dola 30 hapo, na imani kama una ila 716 hela nyingi. Kwa hiyo tuvumilie tuangalie kama haitapanda basi, kama itapanda sio mbaya, kwa sababu ipo tu kama pambo, wala ina tatizo. Kwa hiyo leo nimekuja kukuelezea ni jinsi gani unaweza kutumia hii Trust Wallet kwa mtu ambaye unaanza. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya tu ni kusubscribe. Unapo subscribe unagusa alama ya button ili mradi kila tupakie video unakuwa mtu wa kwanza. Yaani ukigusa alama ya button, ukipakia video unapata notification, una click, unaangalia hii video, ukielewa fresh, maisha yanaenda. Na pia unaweza ka comment ukatoa maoni kama umeelewa, na kama kuna sehemu pia hujaelewa unaweza ukatoa comment ili mradi nikafanyia uchunguzi, siku nyingine nikaja kukutatulia shida yako. Umeona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho unatakiwa kufanya. Kwa leo tuishie hapa. Asanteni sana.